Engineer Igwe Igwe guys, yani kuna magoli yanafungwa na Yanga hadi shabiki wa Simba unasikia raha, unasikia raha, kuna kabaridi. Oya engineer, hizi hapa mwanangu, aina ya usajili ulioufanya brother, aina ya usajili ulioufanya, I swear to God, umesajili wachezaji golden player, wachezaji wenye quality ya juu vibaya mno. Hii ndio mara halisi ya kuharibu ligi, ndo huku. Oya, Yanga akipoteza mpira anatumia sekunde 30.7 kuurejesha, anakufanyia pressing ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha. Oya engineer, huyo Albert Kangwanda, huyo Zakwani, huyo Shalulile, hapana, hapana, hapana brother, inatosha. Ha, kuna venye unaharibu ligi bro. Guys, kwa mara ya kwanza nimepokea simu za mashabiki 7 wa Simba wakiniuliza hii ni Yanga tunayoijua au ni PSG au Barcelona walovaa kinyago. Yanga wanafanya gege ni pressing guys. Mashabiki wakaendelea na story. Mchome, kuna venye tunashangilia magoli ya Yanga. Yanga anapiga Golden Rangers.
Kwema. Ndio maana kwa jamani Yanga, jamani Yanga haiwezekani watu wabishi. Kabla mpira hujaanza niliwaambia, yani wakila chini ya goli 3 mje mniulize mimi Mzee Kadege. Na ndio hicho miona. Amekula goli 4-1 safi. Japo tunajua walitumwa. Kwa sababu hapa tumezifunga timu karibu 3 au 4. Tumemfunga Simba, tumemfunga Singida, tumemfunga Azam, tumemfunga TRA. Hizo goli 4 hizo. Yaani sisi ninachokwambia mwaka huu kwa kikosi kile mpaka mechi zikishafika 15 16 Yanga anakwenda kutangaza ubingwa.
Acha wewe.
Sio kama miaka yote ile kombe linakaa juu kama mwaka uliopita huu. Kombe linakaa juu lishuke KMC au Jisamulo kule kwenye uwanja wa Meja Jisamulo kule. Tulina kombe linahangaika tunaanza kuomba Mungu. Mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa mapema tu kwa kikosi hiki. Wewe si umeona kikosi kile? Si umeona Tule? Si umeona Tule anavyokimbia?
Eh, nimemwona Boka.
Umeona Boka? Si umeona Mohamed Hussein? Umeona Kangwanda? Bwana Yanga hatari jamani. Na ndio maana tunasema hivi jamani, injinia hana dhambi kwa fulani napata sisi.
Ah.
Yanga hatari.
Hamkawi kugeuka nyinyi.
Mama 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 mama.
Hamkawi kugeuka.
Nakwambiaje mpaka ligi ya mabingwa tunakwenda kutangaza ubingwa. Amini usiamini. Mpaka ligi ya mabingwa tunakwenda kutangaza ubingwa mapema tu mwaka huu. Tutawafunga kweli kweli mimi nakwambia.
Ligi ya mabingwa.
Yaani Yanga haiwezi kupoteza mechi hata hii.
Ligi ya mabingwa.
Mama yangu sasa mimi nakwambia.
Ah.
Nakwambiaje Yanga haitapoteza mechi hata moja. Nyinyi kama mnakaa mnaombea Yanga itapoteza mechi mnakaa mnasubiri hilo. Hakuna Yanga ipoteze mechi hata moja kwa kikosi kile. Yanga ni timu kubwa bwana. Yanga imetulia. Yanga hatari jamani.
Nyinyi hamkawi kugeuka. Yaani hapa mkipoteza game moja.
Atugeuka, nimekwambia hivi usajili huu sio wa timu hizi ya ligi hii. Yaani usajili uliofanyika sio wa ligi hii. Usajili huu ni usajili mkubwa wa kucheza ligi ya mabingwa.
Mchezo wa pili sasa, falsafa ya mwalimu Manqoba Mngqithi umeionaje?
Yaani hatari. Yaani ana mifumo yule kocha mimi niliongea naye aliniambia ana mifumo karibu 1300.
Uliongea naye?
Hey! Makoba Nitu alisema ana mifumo karibu 1300.
Anaitwa nani?
Makoba Nitu MM. Makoba MM.
Makoba.
Mwalimu hatari sana yule.
Zimbwe Junior anaingia dakika chache na afanikiwa
Na umemuona Zimbwe kama kazaliwa sasa hivi. Kwanza Zimbwe sasa hivi yupo kwenye timu ambayo ana furaha nayo, anacheza anavyotaka.
Kuna
Bwana we.
Ni kweli anacheza anapotaka.
upande wa pili kuna furaha.
We kule alikuwa na majozi yule. Oh, muone sasa anacheza muziki tu.
Majozi gani?
Kule kwa anacheza kila siku lakini.
Yaani ana furaha mno. Ana furaha kwanza, ana uhakika kuchukua makombe, ana uhakika yani hela anapata nyingi, ana uhakika kuchukua makombe, chakula kizuri, kambi nzuri ambayo haije kutokea.
Mchezo wa pili sasa mnakosa clean sheet. Pengine tuseme msimu huu kuwania golikipa bora kwa Young Africans ni ugumu mkubwa sana.
Na hilo tumeliona. Na hata mwalimu mwenyewe kaliona.
Umeliona?
Walimu wamekwenda kukaa nao kwamba kwa nini tunaruhusu goli mchezo wa pili kama unavyosema. Mpaka Diarra, na Diarra anapenda sana clean sheet. Sasa kwa hiyo kama ana kitu fulani kinamuuma hapa. Lakini asikonde. Kuanzia mechi inayokuja hakuna mtu atakayepata goli. Kuanzia JKT yao. Tukipiga 5 5 bila, tukipiga 6 6 bila.
Angalia goli ambalo zungumzia goli ambalo amefungwa Djigui Diarra leo.
Hakuna tena.
Goli la foul.
Lile goli halina ujanja ndugu yangu, kwa sababu ile limepigwa bounce imekwenda kugonga kwa mtu, imekwenda kuingia kwenye kamba. Kwa hiyo hauwezi kumlaumu Diarra. Lile golikipa wote duniani, hata awe golikipa wote, hata awe golikipa Donnarumma, lile goli anafungwa tu. Halina ujanja kwa sababu ni bounce. Imekwenda kumgonga mchezaji ikaingia. Haina ujanja. Na Diarra ndio bora hapa Afrika. Kwani kuna kipa kama Diarra hapa Afrika?
Kwa sasa hivi unatuhakikishia kwamba wazee hawatolazwa kwa pressure tena hospitali kama.
Biashara imekwisha. Biashara imekwisha kwa sababu Yanga itashinda kila siku kwa kikosi hichi. Yaani nimeangalia jamani, benchi pekee walio kwa benchi. Wale wachezaji walio kwa benchi wakaenda Simba wanakwenda kuanza kina Bakari Salumu wale. Mimi nakwambia, Yanga imesajili, Yanga ina watu.
Hapo Aziz Ki kasafiri kidogo anarudi. Pacome majeruhi anakwenda, Mzize ndio alikuwa umemuona anakwenda vizuri. Sasa bwana jamani. Hivyo nyinyi mnasemaje jamani? Na viara, yani Mungu amejalia TFF bodi ya ligi imekwenda gundua ikaleta viara. Mimi naita viara. Hiyo sio video nini sio hiyo.
Video support.
Imekwenda kuamua yani vile vile unapata haki yako. Umefanya makosa utaadhibiwa. Sawa bwana. Kwa hiyo sasa hivi utasikia tena GSM anaharibu ligi, sio marefa amefanyaje, sio nini. Hakuna hicho kitu hatutasikia tena. Tunashukuru sana yani.
Kiwango cha Bakari Nondo Mwamnyeto pengine kimeendelea kuwa bora sana.
Umemwona eh?
Kwenye michezo hii miwili umemuonaje labda?
Ndio nimeona nikwambia huyu kocha kiboko. Alivyomwangalia Bakari Nondo akajua na makosa haya na haya na haya. Amemrekebisha sasa hivi ndio beki bora. Kwanza sisi Bakari Nondo nasema captain wa makombe.
Captain wa Makombe.
Mama yangu we. Yaani ataendelea kupokea makombe yule bwana mpaka na staff atakuwa na makombe kibao. Na ndio maana wachezaji walikuwa nikwambie sasa.
Ndio.
Mpaka Libasse Agwae mwenyewe kapiga simu atakuja Yanga.
Libasse.
Libasse.
Anapanga kuja Yanga.
Ah, hakuna kule, hakuna kitu kwanza hapo.
Mbona kama tupanga?
Na kwa sio kupanga. Waulize hata wenyewe wa Simba wenyewe. Hadi viongozi wanajua hilo kwamba Libasse hana furaha kule, hamna makombe, hamna chochote kule.
Kwa kiwango kile ana furaha.
Nakwambia hakuna makombe kule.
Kwa mnataka mchukue na wewe.
Sio anataka chukua yeye mwenyewe kaomba na anakuja. Yaani dirisha dogo. Dirisha dogo Libasse Agwae. Kana kuna wawili, Libasse Agwae Aula, Feitoto tayari. Feitoto tumeshamalizana. Kwa sababu Feitoto anarudi nyumbani. Feitoto hamna tena, hamna gozi gozi. Yanga bana we, Yanga hatari. Hakuna mchezaji anayekataa kuchezea Yanga hapa Tanzania. Kila mchezaji anataka kuchezea Yanga. Ndio timu kubwa, ndio timu yenye furaha, timu inayofanya vizuri, timu una uhakika kuchukua makombe. Wewe unaweza ukacheza mpira mpaka unastaafu hujachukua kombe, watoto wako wanakuja kueleza nini? Yaani leo unakuja kusema mimi nilicheza mpira alafu hujachukua kombe hata moja, una medali hata moja. Nani anakubali? Mchezaji gani atakayekubali? Na ndio maana wachezaji wote wanajaa Yanga. Tena mimi nashauri mpaka mashabiki wa Simba wote waje Yanga. Sasa unakaa kuna makombe, kuna furaha huko. Wala kazi ya kugombana tu mara kalendani mara vurugu. Si umeona vurugu vurugu hizo? Kwa sababu nini? Hakuna kitu. Timu imeshakuwa yani jamani, sijui nisemeje, sijui. Sio nitumie kauli gani? Niseme timu si imelaniwa Simba. Yaani hamna kitu jamani. Kila anachofanya ni kibaya tu. Goli jana Pamba unamfunga goli 2-1 Pamba. Ngoja uone Pamba na Yanga. Nasema hivi, ngoja uone Pamba na Yanga tatu tucheze watano. Tutafunga zaidi ya goli 5 kwenda.